Pelekee maiki. Pelekee maiki atoe salamu pamoja na familia yake. Asante mzee, karibu.
Sijui nisimame ama niongee tu.
Hata unaweza ongea tu hivyo.
Asante, asante mchungaji.
Naam.
Tumejuana na mchungaji muda mrefu, lakini online tukiwa tunasikiza mafundisho yake na nikatafuta namba yake nikampigia, tukaanza kuongea. Sasa sisi ni marafiki sana, hata tunatembeleana.
Asante sana sana.
Hiyo mafundisho ya utatu inaleta utata kwa kila mtu, lakini wale wenye walifundishwa SDA ya zamani kabisa hakukuwa na hiyo mafundisho. Mafundisho ya utatu haikuwa. Hii maneno imekuja baadaye. Na aliposema kwamba mabadiliko ilikuja 1981 na Ted Wilson, nilikuwa nauliza huyu Ted Wilson, did he console the rest of the church ama alienda peke yake?
Oh, kwanza anaitwa Nelson Wilson, ni baba yake Ted Wilson.
Oh, ni baba yake Ted Wilson. Oh, sio Ted Wilson.
Si Ted Wilson, anaitwa Nelson.
So the question I'm asking, did he console ama alienda peke yake na akafanya hii?
Naam.
Hiyo ni swali ya kwanza, unaweza kujibu baadaye.
Naam. Okay.
Swali ya pili, hii mafundisho vile unafundisha vizuri, isipokuwa watu wengine hawaelewi. Watu wengine hawaelewi kwa sababu wanafikiria unasema hakuna Roho Mtakatifu na
Mwana.
hakuna mwana. Nafikiri kuna kitu hawaelewi.
Naam.
Lazima wafundishe hii wote wako, lakini the relationship ndio inatofautisha kwamba kuna Papa ambaye ni Mungu, ako na mtoto ambaye ni Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo ako na uungu, ako na nguvu zote za Baba, na huyu Roho Mtakatifu vile umesema ni Roho wa Mungu ama Roho wa Yesu Kristo. Lakini kuna watu wengine wanafikiria sasa hilo unafundisha hakuna utatu, wanafikiria hakuna Roho Mtakatifu. Nafikiri hiyo ndio kitu kidogo saa ingine haieleweki.
Kweli.
Otherwise mafundisho iko sawa sawa. Mwisho mimi nataka kujitambulisha. Mimi naitwa Jeremia Ayonga. Nafundisha Nairobi University. Mimi ni profesa wa Nairobi University. Hawa ni watoto wangu hapa. Huyu ni mama. Watoto simama, simama, simama musalimie watu. Hawa ni tuko na watoto wadogo, hawa ni wadogo, lakini niko na wengine wakubwa. Hata niko na kijana pastor. Saa hii ako Rome. Ako Rome na huwa namwambia aongee na Bob aone kama anaweza kumbadilisha. Na saa nyingine tukikaa na yeye huwa tunaongea hii maneno na tunakubaliana na yeye hii utatu vile inafundishwa na SDA siku hizi sio vile tulikuwa tunaijua kitambo. Siku hizi ni kama tunaambiwa kuna Mungu watatu, na zamani sisi tuliambiwa Mungu ni mmoja. Nimefurahi leo wamenipatia fundamental principles, sikuwa nayo lakini nilikuwa naiona kwa online. Leo niko na hard copy, so maybe hata mimi nitakusaidia kuenesha hii Injili.
Kueleza watu.
Sasa swali la mwisho nilikuwa nauliza, is it possible hii marekebisho ifanywe within the church without us going out of the church? Hiyo ndio swali ya mwisho.
Asante. Mungu akubariki sana. Tena maneno yake yanaeleweka vizuri, tena yamenyooka kabisa kabisa kabisa, yenye haina unafiki ndani. Yaani ni mtu ako na roho safi kabisa, anasema kwa ajili ya kutaka kujua na kutaka kuelewa kabisa kabisa. Mungu akubariki mzee. Sasa swali la kwanza ambalo umeweza kuliuliza ni ya kwamba kama hili fundisho lilipoingia ama walipolipitisha walieleza, waliambia kanisa. Ningetaka niseme ya kwamba sasa hivi utaratibu uliopo kwa Seventh Day Adventist Church si kama ule ambao ulikuwa zamani, ya kwamba Sabbath School inajulishwa. Sasa sio hivyo.
Sasa wanakaa kikao General Conference, wanapitisha. Sasa kile kikao kikipitisha, sasa kanisa linalazimishwa chini vile wamelazimisha, vile wamepitisha. Kwa hivyo walipitisha kutoka kwa kikao General Conference, alafu wakaweka kwenye msingi wa kanisa, kwenye imani ya fundamental beliefs wakaweka hapo. Sasa watu wakaambiwa waamini bila wao kuhusishwa ikiwekwa. Walitumia njia hiyo. Lakini sasa watu wakakosa kuelewa ya kwamba kikao kile kinaweza kosea. Washiriki wakadhani ya kwamba chochote kimetoka huko ni kweli. Kwa hivyo wakabidi waamini, na imekorea kiasi ya kwamba ni shida kubwa kuondoa. Aya pili ni ya kwamba tunaposema ya kwamba tunakataa utatu, hatukatai Roho Mtakatifu. Tunasema Roho Mtakatifu yupo na ndiye anaweza kutusaidia sisi kuelewa ukweli. Maana Yesu alisema hatatuacha mayatima, atatuachia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu tunahubiri yupo na tunamwamini. Tunahubiri Yesu, tunahubiri Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu kwa kupenda ulimwengu akamtuma mwanawe. Si mwana wa kufanyika, sio mwana wa kuumbwa, ni mwana wake mwenyewe aliyetoka ndani yake. Biblia inasema alitoka ndani yake, ndani ya Mungu. Kwa hivyo ana sifa zote na tabia zote za kiungu, lakini nafsi yake anabaki mwana wa Mungu aliye na sifa zote za kiungu, na ana haki ya kutumia jina la baba yake kihalali kwa sababu ni mwana halisi wa Mungu. Kwa hivyo hatupingi. Mungu ni yule Biblia inasema hajawahi kuonekana, hakuna mwanadamu aliyemuona, lakini tunamjua Mungu kupitia kwa mwanawe anayemfunua, maana yeye peke yake ndiye amemuona. Kwa hivyo Yesu anatueleza habari za Mungu ambaye hatujawahi muona, lakini tutamuona siku ya mwisho tutakapobadilishwa mili hii, tupewe mili sio ya uharibifu. Tukienda mbinguni tutamuona Mungu wetu na tutamuona pia Yesu. Hatutapata ati kisuguu fulani kimekaa mbinguni kina vichwa vitatu, ati kichwa moja Baba, kichwa kingine Mwana, kichwa kingine Roho. Hapana. Mungu tutampata amekaa kwa ile kiti chake, tutamuona. Maana Yesu anasema katika Mathayo 5:8, tutamuona Mungu, tutamuona Mungu. Lakini Yesu ni mfano wa Mungu huyo, na Yesu ni sura ya Mungu huyo, na ni chapa ya nafsi yake. Kwa hivyo Yesu ni picha halisi ya huyo Mungu, lakini si yeye, lakini ni picha halisi ya huyo Mungu. Kwa hivyo tunaamini hivyo. Tunapokuja katika habari ya kusema jambo hili linaweza kufanyika ndani ya kanisa. Kwanza, kitu cha kwanza, sisi hatujatoka kanisa, tuko ndani ya kanisa. Kile ambaye watu hawajajua ni ya kwamba watu hutolewa kwa kanisa by doctrine, sio kukimbia kwa mguu, by doctrine. Hii doctrine kuna nukuu fulani nataka nisome, nilikuwa nimeisoma mchana ya apostasy ya Alpha na Omega, nitafutie. Kutolewa kwa kanisa ama kutoka kwa kanisa ni wakati unapokubali uogo. Kwa hivyo mnaweza kuwa katika nyumba imeandikwa SDA, lakini nyinyi si wa SDA kwa sababu mshatolewa kwa kuaminishwa imani ingine. Kwa hivyo Mungu hataki tutoke kwa kanisa. Tukitoka kwa kanisa tutaangamia. Tunatakikana tukae kwa kanisa na Mungu atafanya marekebisho yake, kuwarekebisha watu, kuwafanya wachaji Mungu ndani ya kanisa. Hatutoki kwa kanisa. Wale wametolewa kwa kanisa bila kujua ni wale ambaye wako SDA yenye iko kwa mfumo, na wale wako kwenye Uprotestanti hawako kwa kanisa, wameshatolewa kwa kanisa la Mungu. Wametolewa kwa njia gani? Kwa njia ya mafundisho. Umeipata? Haya, naomba kwanza utusomee wa Timotheo wa kwanza 4:1. Tuanze hapo. Sasa ile mzee wangu, ile mfumo si kanisa la Mungu tena.
Inasema
Ndio naona unabii ambao umetolewa na nabii wa kanisa anasema General Conference is not Mouthpiece of God. That is past. Hiyo imepita. Wale labda watupoteze tu, hawawezi kutusaidia hata kidogo. Kule kumejaa majesuit kule, watatupoteza. Sasa ile kitu inatakikana sisi ni kurudi kwa imani. Unaona hiyo kitabu ambayo umeshika, hiyo ndio imani unatakikana kuwa kwake. Sasa ukiwa kwa imani hiyo, uko kwa kanisa. Hata ukitoka kwa ule mfumo, hujatoka kwa kanisa, maana uko kwa faith. Lakini wale wameshatoa watu kwa kanisa kwa kuaminisha hiyo imani mgeni. Soma tusikie.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho, wengine watajitenga na imani,
ndio nyakati za mwisho watu watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo Na mafundisho ya mashetani.
na nini? Kwa hivyo watu kujitenga na imani sio kutoka kwa nyumba fulani, ni kutoka kwenye imani. Kutoka kwa imani umetoka kwa kanisa. Kwa hivyo mtu ambaye ametoka kwa imani hayuko kwa kanisa. Sasa naomba unisomee nukuu ambaye nabii wa kanisa alionyeshwa wa SDA wakitoka kwa kanisa. Kwanza inasema our religion will be changed. Itabadilishwa. Soma tusikie.
1SM 197.4
1SM 197.4 inasemaje?
Msidanganyike.
Kama itasoma na Kiingereza ingekuwa vizuri.
Do not be deceived.
Msidanganyike.
Many will depart from the faith,
Watu wengi watajitenga na imani,
giving heed to seducing spirits
wakiziandama roho zidanganyazo
and doctrines of devils.
Na mafundisho ya mashetani.
We have now before us
Tunaye mbele yetu Alpha apostasy ya hii hatari, the Omega
the Alpha of this danger, the Omega will be of the most startling nature.
Atakuwa na hatari zaidi wa kutenga watu kwa imani. Ukielewa hiyo utakuwa na shida. Wakati nabii ako hai, kulikuwa na alpha apostasy ya kuwatenga kwenye imani, ambaye ni fundisho lililetwa na mtu anaitwa Dr. Kellogg. Alikuwa ameandika kitabu kinaitwa Living Temple Book. Ile Living Temple Book, Kellogg alikuwa ameandika kuhusu habari za nafsi ya Mungu, akaharibu nafsi ya Mungu. Kwa hivyo kama Waadventista wa Sabato wangeamini fundisho la Mungu kutoka kwenye Living Temple, wangekuwa washatoka kwa kanisa tayari. Lakini washukuru Mungu, walikuwa na nabii anaishi, ako hai, akatetea imani, wakarudi kwa imani, wakabaki kwa kanisa. Akatabiri mbele, kuna wakutisha anakuja, anaitwa Omega, sawa na huyu. Kwa hivyo wa kwanza Alpha alikuwa kuhusu nafsi ya Mungu. Omega atakuwa wakutisha, wa kutoa watu kwa kanisa, naye ataharibu nafsi ya Mungu. Kwa hivyo Omega ni fundisho la utatu. Nani kaleta? Anaitwa Leroy Froom. Ule alikuwa anaitwa Dr. Kellogg, Alpha. Omega, Leroy Froom. Kwa hivyo leo wanaoamini utatu, mfumo ulio na utatu, hawako kwa kanisa la Mungu. Wale wamerudi kwenye fundamental principles hizo wako kwa kanisa la Mungu. Kwa hivyo tunafanya tukiwa kanisa la Mungu, hatujatoka. Wale wako huko wametoka, tunawaita warudi kwa kanisa. Nafikiri imeeleweka.